Tumsikize kidogo huyu.
Mtazamaji, ni kiboko ya wachawi. Kwanza nimenenepa. Kwanza nimenenepa, maisha huku ni mazuri. Wakati najenga haujachangia hata 100. Hizi zote ni pesa zangu, haujachangia hata 10. Hapo nikikwambia lipa kiingilio 500,000, unaenda kuambia uko wenu wote mzima, naita mwizi. Iba na wewe kama ni rahisi. Kwa hiyo tuko hapa bado nasubiri vile viingilio vyenu, nimevimiss sana. Zile 500,000 500,000. Nimezimisi kwa kweli kwa ajili ya maendeleo ya kazi hapa
Kwenye picha ni yeye huyu.
Ndio.
Lubumbashi. Najua wanaonipenda watatoa tu, sio kwamba ukitoa unakuwa mjinga. Wajinga ni wale ambao hawatoi. Mungu akubariki, tukutane hapa Lubumbashi, maisha yaendelee.
Haya, msikia hapo mama. Mama, umemsikia hapo?
Mm. Nimemsikia. Nimemsikia.
Amezimisi 500,000 zile ambazo mlikuwa mnatoa. Nimeshangaa umesema bure mama.
Mimi sijatoa. Kusema ukweli wa Mungu. Mimi niko serious mwenyewe.
Ila kuna watu walikuwa wanatoa.
Kuna watu walikuwa wanatoa lakini sio mimi.
Kumuona lazima atoe fedha. Hapa ni mtu mzima, ni mkazi wa mazingira haya Buza kwa Lulenge, hapa katika kanisa jipya ambalo litakuja lizinduliwe baada ya kuondoshwa lile kanisa la Kiboko ya Wachawi. Atajitambulisha hapa kwa heshima na taadhima zote, naye atatuambia kwake ujio wake wa hapa. Mama, heshima yako
Nashukuru.
kwa faida wanakuangalia wanatuangalia.
Naita Esther Asman.
Esther Athumani.
Tunashukuru kwa sababu tumekaa hapa kwa muda mrefu kwa ajili ya huduma ambayo ilikuwepo, lakini sasa kwa sababu huduma ile ishakuwa tumesubiri kwa muda mrefu ndio imetokea hii, tunawakaribisha wakaribie, tutakuwa pamoja. Karibuni katika eneo la Buza kwa Lulenge kwa Kadagaa.
Sawa sawa.
Tunashukuru kwa ajili tumekaa kwa muda mrefu kusubiri. Kwa hiyo tunashukuru kwa wale waliokuja, tutaweza kupokea tena kwa mara nyingine.
Sawa. Na kipi mnatamani kisitokee kwenye kile ambacho kilitokea baada ya kanisa ya Kiboko ya Wachawi kuondoka hapa?
Ni kwamba kusiwe na mambo ambayo kama yaliyotokea kwa baba yetu huyo alioondoka yasije yakatokea tena kwa watu wengine. Mungu atusimamie tuweze kuendelea vizuri.
Sawa sawa. Kipi kiliwaathiri baada ya lile janga lilipotokea?
Kweli tumeumia kwa sababu tulikuwa tunaishi naye vizuri tu. Kwa hiyo kilichotokea imebidi tukubaliane nacho kwa sababu ndio hivyo tena.
Sawa sawa.
Tunashukuru.
Toa wito kwa kina mama kuhusiana na kanisa hili jipya ambalo linajengwa hapa. Anakuja kupata huduma mpya lakini ya kumtumikia Bwana.
Tunawakaribisha wengine ambao nao walisubiri kwa muda mrefu, wamekaa pembeni kwa ajili ya kusema kwamba huduma itaanza lini, na hata wengine walikuwa wanasema vipi huduma imeanza, naambia bado. Kwa hiyo tunashukuru kama huduma inaanza, tunawakaribisha waendelee kuja katika huduma hii.
Sawa. Sauti kidogo.
Sikuweza kumpinga kwa sababu nimeponywa. Nilikuwa mnavyoniona mdomo uligeukia sikioni, ulikuwa upande. Lakini nashukuru nilipofika hapa niliponywa. Kwa hiyo siwezi kumpinga kwa sababu nilipokea uponyaji. Kwa sababu nilipokea uponyaji kwake.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao waliponywa na kiboko ya wachawi.
Ndio. Niliponywa na nimepokea uponyaji. Nilikuwa hata kunyanyuka siwezi, lakini nilipokea uponyaji na mdomo umerudi.
Sawa sawa. Kwa mantiki hiyo hupendezwi na maneno ya watu kumkashifu Kiboko ya Wachawi.
Kwa kweli sipendezwi nayo. Sikupendezwa nayo kabisa kwa sababu sikuona ubaya wake. Alikuwa anatufanyia mema, hajatuwahi kutufanyia ubaya.
Lakini kwenye mazuri mabaya yakosi, ama kwenye mabaya mazuri hayakosi.
Hayakosi,
Kiboko ya wachawi amesikika, kuna baadhi ya video amejaribu kuiposti ama imeonekana akisema kwamba amemisi zile laki tano tano, kwa maana kwamba ni kweli alikuwa anawatoza watu 500,000 kwa ajili ya kupata huduma yake. Wewe hiyo video hujaiona, na kama umeiona ama hujaiona, inakuumiza kiasi gani ukisikia kauli kama hiyo, ikiwa wewe ni miongoni mwa watu ambao washakuponywa na yeye?
na ndio maana tumeumia kwa sababu tunajua hawezi kurudi tena kwa ajili ya hizo klipu. Ndio maana tumekaa tukasema basi ngoja tusubiri kama huduma ikiendelea, huduma si tupo. Kwa sababu tulikuwa tumetoka kwenye majumba yetu tukafikia hapa kwa ajili hiyo. Kwa hiyo tumeziona kwa muda mfupi, lakini tulikuwa na imani kwamba anarudi.
Sawa sawa. Mama, wewe alikutibu kwa kiasi gani?
Sijatibiwa na hata shilingi 100. Sijawahi kutoa hela kwa kweli, kusema uongo kabisa.
Kabisa.
Maana nimefika sina hela. Nilitibiwa bure.
Inasemekana alikuwa ni kumuona tu lazima ulipie. Wewe uliwezaje?
Mimi sikuweza kuingia kusema eti ni muone, nilikaa kwenye ibada na nikatibiwa, nikaombewa, nikapona. Wakati ninaingia, nimeingia ni kawaida. Nimeingia tu kawaida kwenda kumuona kwa kawaida, lakini sijawahi kutoa hela kwa kweli. Siwezi kusema uongo.
Tatizo lako lilikuwa la ukubwa wa aina gani na hospitali walikuambia nini?
Kabisa.
Yani kweli nilikaa, yani tuseme na miaka 22 nilikuwa na ile tatizo. Na nimehangaika. Tatizo la kuenda upande, mdomo ulikuwa umeenda upande na jicho lilikuwa limekaa kama limetoka nje. Lakini nashukuru sikuchajiwa hela. Anayetoa hela ni yule mwenye hela. Sasa kama sina hela mimi nitatoa hela? Hapana. Mwenye hela ndo atakayetoa hela.
Sawa sawa.
Unakumbuka siku ya uponyaji ilikuwaje ulipofika kanisani?
Nilipofika siku ya uponyaji, alivyoanza kuomba nilidondoka. Nilidondoka nikapelekwa mbele, kaendelea kuombewa siku ya kwanza, ya pili, mpaka nilivyoanza kuwa naendelea vizuri.
Sawa sawa. Unatamani kuona ushirikiano kati ya huyu mchungaji mpya ambaye amekuja eneo hili na Kiboko ya Wachawi?
Ushirikiano tutakuwa nao kwa sababu sisi ndio tulikuwa tumesimama naye. Kwa hiyo huyu naye inabidi tusimame naye. Kwa upande mwingine tena inabidi tusimame kwa sababu yule hayupo tena. Kwa hiyo inabidi tusimame tena na huyu aliyokuwepo. Kwa sababu sisi tumekuja kwa ajili ya uponyaji na kwa ajili ya kusimama.
Sahihi kabisa. Ukimwona kiongozi kwa sababu akishakuwa mtumishi wa Mungu hapa tayari anasimama kama kiongozi, akafanya kitu cha tofauti na ambavyo nyinyi mmetarajia, wewe kama mama unafikiri ni hatua gani pengine kwa vizazi vichukue kama funzo kwamba kuna vitu inabidi uvizingatie kumhakikishia kwamba huyu kweli ni mtumishi wa Mungu?
Ndio, siwezi kusemea kwa sababu bado ndio tunaanza. Kwa hiyo inabidi tuangalie spidi yake kwamba tunaenda vipi. Kwa hiyo nadhani tutakaa naye vizuri kama tulivyokuwa tunakaa na baba yetu.
Na huwa mnaangalia spidi.
Kwa sababu ina maana ametukuta tuko eneo hili na tutakaa naye pamoja na atajua sisi tulikuwa tunaishije, tulikuwa tunakaaje na tutaendelea.
Lakini upo tayari kujiunga na huduma ya mpya ya kanisa hili?
Haina shida, tutajiunga.
Mama Kiboko ya Wachawi juzi amesikika akisema kwamba ukitaka kuombewa bure nenda kwa mama yako akuombee, ila ukitaka kuombewa.
Mimi mengi sijui kwa sababu sina simu kubwa. Sina simu kubwa.
Sasa kama ikitokea mtu akakuonesha hizo video ama hizo kauli ambazo Kiboko cha Wachawi amezungumza, bado utaendelea kumwamini ama utagaili kumwamini?
Sasa hayupo. Sasa hata kama ni muamini, hayupo tena. Tutamwamini naye kashasema kwamba yuko Kongo na anaendesha huduma Kongo. Kwa hiyo siwezi nikasema simwamini kwa sababu hayupo tena, tuko na mwingine.
Mmeumizwa kitendo cha kutokumuona.
Uliumia kwa sababu hatujaishi na vibaya.
Kabisa. Mama, inasemekana kwenye kanisa la Kiboko ya Wachawi ambao wanatakiwa kukaa siti za mbele ni wenyeji tu ambao yeye anawatambua. Ni kweli ambao sio wenyeji wanakaa nyuma?
Hapana. Yaani yeye alikuwa anasema kwangu sina mgeni, kwangu sina mwenyeji, kwangu sina bosi. Kila anayefika anayekuwa wa kwanza anakaa mbele.
Okay.
Ila waliovaa madera ndio hawatakiwi mbele. Ila yoyote anayefika anakaa mbele.
Awe ni bosi kafika atakaa nyuma kama hajawahi. Hawezi kumtoa mtu mbele akamrudisha nyuma akasema ni bosi. Yeye kwake alikuwa hana.
Sasa. Ama tumsikize kidogo huyu.
Mtazamaji, hii kiboko ya wachawi. Kwanza nimenenepa. Kwanza nimenenepa, maisha huku ni mazuri. Wakati najenga haujachangia hata 100. Hizi zote ni pesa zangu. Haujachangia hata 10. Hapo nikikwambia lipa kiingilio 500,000, unaenda kuambia uko wenu wote mzima, naita mwizi. Iba na wewe kama ni rahisi. Kwa hiyo tuko hapa bado nasubiri vile viingilio vyenu, nimevimiss sana. Zile 500,000 500,000. Nimezimisi kwa kweli kwa ajili ya maendeleo ya kazi hapa
Kwenye picha ni yeye huyu.
Ndio.
Lubumbashi. Najua wanaonipenda watatoa tu, sio kwamba ukitoa unakuwa mjinga. Wajinga ni wale ambao hawatoi. Mungu akubariki, tukutane hapa Lubumbashi, maisha yaendelee.
Haya, msikia hapo mama. Mama, umemsikia hapo?
Nimemsikia. Nimemsikia.
Amezimisi laki tano tano zile ambazo mlikuwa mnatoa. Nimeshangaa umesema bure mama.
Mimi sijatoa. Kusema ukweli wa Mungu. Mimi niko serious.
Ila kuna watu walikuwa wanatoa.
Mwenyewe kuna watu walikuwa wanatoa lakini sio mimi.
Kumuona lazima watoe fedha.
Lakini sio lazima. Ina maana yule anayekuja kwa ambaye hataki kukaa ibadani, anayewahi kwenda ndani ndo anachukuliwa hiyo hela. Lakini aliyofika akakaa ibadani hajachukuliwa hiyo hela.
Wanaonipenda ndio ambao wananipa.
Ndio wale ambao walikuwa wanataka haraka ya kuingia ndani. Lakini ambaye umekuja ukatulia ibadani unaponywa bure.
Sasa wakaribishe bwana kina mama wenzako mama, tukuache na ukaendelea na shughuli nyingine, wakaribishe kuja eneo hili kwa ajili ya ibada.
Amina. Asante. Amina. Nawakaribisha wengine wote ambao hawapo katika eneo hili, waliokuwa wanasubiri ibada inaanza, wakaribie tena kwa mara nyingine.
Sasa
Nashukuru kwa hilo.
shukran sana mama.
Amina.
Sema.